Leonia Gabriel Swai, mkazi wa Kikwakwaru B. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Mungu na Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan na kushukuru na wewe mwenyewe waziri kwa kufika hapa. Waziri, na shida yangu, mwaka 99 nilinunua eneo Kikwakwaru Korongoni na nikajenga room mbili za udongo, nikawa nimeishi hapo. Baada ya kuishi hapo nikawa na mgonjwa mkoani. Nikaenda mkoani kwenda kumuuguza mgonjwa wa kunyanyua na kuweka chini, na huku ninarudi kuja kuangalia eneo langu. Baada ya muda nikaja nikakuta eneo langu nyumba yangu imebomolewa, yani imejengwa. Kuna mtu mwingine amejenga iko hapo. Basi nikaenda kwa mtendaji, nikaenda nikamwambia mtendaji, eneo langu limebomolewa na nyumba yangu haipo. Mtendaji akaniambia aliyekuuzia yupo? Nikamwambia yeye yupo. Akaniambia basi tumtafute. Mtendaji akamtafuta aliyeniuzia hapo. Huyo aliyeniuzia akaja. Akaulizwa, mbona eneo la huyu mama limevunjwa nyumba yake na pana mtu mwingine? Huyo jamaa akasema mimi siwezi kuelewa. Akamwambia utachaje kuelewa maana mko jirani? Akasema labda ni manispaa. Akamwambia hapana, manispaa hawezi wakabomoa eneo lenye nyumba alafu wamweke mtu mwingine hapo. Basi akaulizwa huyo aliyojenga hapo unafahamu? Akasema huyo nitamtafuta. Akaambia tunaomba mtafute umlete. Basi tukaenda tukarudi. Tulivyorudi tena akaulizwa huyo aliyojenga hapo yuko wapi? Akawa amelepewa namba zake za simu. Mtendaji akampigia. Akasema mimi niko mbali sana sitaweza kuja hapo. Eneo hilo ni la kwangu. Akaambiwa hapana, eneo ni la huyu dada na ana hati zake zote hapa. Kwa hiyo tunaomba uje tupate ushirikiano. Huyo kaka hakuja. Basi
Huyu kaka anaitwa nani?
huyo ambaye aliojenga hapo anaitwa James Sandu. Basi nikapelekwa kwenye baraza la kata pale. Tukaenda baraza la kata, nikajieleza pale, akaniambia yuko wapi huyo mtu? Akapigiwa simu aliyoniuzia akaja. Akasema kweli mimi ndo nilimuuzia. Paka pale ilikuwaje ukamuuzia hapo? Akasema ilikuwa ni eneo la babangu. Ehe, huyo aliojenga hapo yuko wapi? Yo yuko mbali. Akapigiwa simu. Akasema mimi ile eneo la kwangu kweli nimenunua, lakini siwezi kuja hapo. Akamwambia tunaomba basi uje ili tupate suluhu, maana huyu dada anadai ni eneo lake. Akasema mimi kwa sasa sitaweza kuja, ninafanya kazi serikalini. Kwa hiyo labda mpaka mwezi wa 9 ndo nitaweza nikaja
Anafanya kazi serikalini wapi?
Dodoma.
Ofisi gani?
Sijajua kwa kweli. Basi mimi nikaambia nenda zako usubiri mpaka atakapokuja, ndo kipindi atakapopata muda wa kufanyaje wa kuja. Mimi nikarudi zangu, ikafika mwezi wa 9 nikaja. Nikaambia ameshakuja. Tukakutana pale pale baraza. Baraza wakaniuliza unamfahamu huyu? Nikasema simfahamu. Naye akaambia unafahamu huyu dada? Akasema simfahamu. Akaambiwa huyu ndo mlalamikaji kwamba umejenga kwenye eneo lake. Kwa hiyo tunaomba muelewane hapa. Kama ni kweli mfidie huyu dada ili wewe tuendelee na maisha yako. Akaambiwa hapana. Nikaulizwa wewe ulinunua mwaka gani? Nikamwambia mimi nilinunua mwaka 99. Kipindi hicho kulikuwa hamna hata simu. Kwa hiyo kulikuwa na kamera. Kwa hiyo kipindi hicho tunahusiana hapo, nilipiga picha wakati tunapeana hela na wakati ananipa ile karatasi. Basi naye akaulizwa vipi, una vitu vyako ambavyo ulio nani hapo, una hati miliki? Akanyamaza kimya. Akaambia umeweka ile nani beacon? Akasema hapana. Eneo limepimwa? Akasema hapana. Basi yeye akasema kwanza mimi naenda kwenye shughuli zangu. Akanyanyuka pale akaondoka. Baraza akamwambia sisi tunachotaka ni suluhu ili tujue mwenye haki ni nani. Yeye akasema mimi naenda zangu kazini. Akatoka nje akawasha gari akaondoka. Mimi nikabaki pale. Nikamwambia sasa mimi nifanyeje? Baraza wakaniambia wewe, maana huyu tushamuita anaonekana ni jeuri. Kwa hiyo hajataka hata kutusikiliza wala hata ile hela ya baraza hakutaka kutoa. Kwa hiyo dada wewe nenda mbele, nenda tu mbele.
Walikupa hiyo certificate?
Walinipa.
Sawa.
Ziko hapa na nyingine.
Sawa. Baada ya hii certificate
Nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nikaenda pale kwenye baraza la ardhi, wakaniambia nenda kwenye,
Huyu James Sando ndio nani?
ndo aliojenga hapo kwenye hiyo eneo langu.
Anafanya kazi wapi?
Alisema anafanya kazi Dodoma serikalini. Sasa sijui anafanya kazi gani kwa Dodoma. Ni mtumishi wa serikali. Basi kule akaniambia niende kwenye ofisi ile ya malalamiko. Nikaenda kwenye ofisi ya malalamiko, nikawaeleza, nikawaonyesha na hiyo nani ya baraza niliopewa kule. Wakaandika barua, wakamwandikia mtendaji barua, wakamwandikia na Andrea, wakamwandikia na huyo James Sando. Na mimi mwenyewe akaniambia tukuandikie barua au utakuja? Nikamwambia mimi nitakuja. Basi nikapeleka zile barua kwa mtendaji, mtendaji apelekea hao watu wake. Nikamwambia urudi, utakuja siku fulani. Nikamwambia sawa. Siku hiyo nikaenda mimi. Kwenda hao walio ndio wapelekea barua hawakuenda. Basi nikaa nimekaa pale,
Ulikwenda wapi? Kwenye baraza la wilaya sasa?
ndio.
Hizo nyaraka za baraza la wilaya sizioni.
Hawakunipa nyaraka zozote, walikuwa tu wanaandika tu pale basi. Na nilienda mwezi wa 10.
Lini ulikwenda? Mwaka jana.
Ndio. Basi baada ya kuniambia wewe nani, hawa wenzako hawaonekani, unakuwa unakuja wewe peke yako tu. Tutakusikilizaje wewe mtu mmoja? Wewe nenda tu, ukiona ni vipi angalia utaenda hata nenda hata kwa mkuu wa mkoa utasaidika. Maana pale sipata haki yote. Nikaanza kuwaza, ikabidi niende kwa mkuu wa mkoa. Kwenda kwa mkuu wa mkoa,
Kwa hiyo hii kesi kule kwenye baraza unaijua namba yake?
namba yake sijui.
Ulikwenda kwenye baraza la ardhi la wilaya?
Nilienda kule wakaniambia nenda kwenye ofisi ya malalamiko hiyo hapo.
Hujaenda. Kwa hiyo sasa hii certificate hujaifanyia kazi bado. Sasa Esther, hii tunampa mzigo mzito, tunampa Mnyamwezi.
Naomba msaada wa kisheria barazani.
Sasa tunachotakiwa hii ndio itumie kufungua kesi kwenye baraza la nyumba na ardhi la wilaya. Si umeona?
Naomba msaada wako baba.
Ehe, unachokifanya sasa tunakutafutia mwanasheria wa Samia aweze kufungua na kusimamia kesi hiyo.
Sawa.
Sawa? Haya. Utapata haki yako, wewe kesi yako imekaa vizuri sana. Lakini
Ndio.
huyu nani, Baraka eh? Huyu James Sando anasema ni mtumishi wa serikali yuko Dodoma. Mimi kama waziri wa Katiba na Sheria nataka nijue anafanya kazi wizara gani, idara gani, ofisi gani, ili tumwambie achague kati ya kazi na kesi.
Namba yake ya simu iko hapa.
Namba ya simu unayo?
Ilikuwa hapa kwenye bahasha, ilikuwa imeandikwa hii hapa namba yake ya simu.
Basi hii mimi inanitosha sana hii. Esther, iandike namba, tunaondoka nayo hiyo namba. Tukishapata hii namba tumemaliza kazi. Haki yako utapata.
Asante.
Mama Samia Legal Aid Campaign, Mheshimiwa Rais ameagiza ili upate haki yako.
Ndio. Asante baba.
Na mimi na Mheshimiwa DC tuko hapa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na nikueleze tu katika kesi zote hii tunze. Ya kwako wewe ushahidi wako umenyoka hivi. Sawa eh? Haya, asante. Weka hapo hapo una move kiti vipi bwana?